Papa, amka. Papa. Papa, amka. Papa. Papa. Papa, amka. Papa. Papa. Amka. Papa. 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 Papa, amka. Papa. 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 Papa, amka. Papa, amka. Papa. Papa. Papa, amka. Papa. Papa. Papa.
Ya Rabbi,
Ya Rabbi, tuhurumie.
Unajua masaa 2 nasafiri. Nataka kukwambia, nataka kwa hali zote mtafuta Alia. Kuna pesa ambayo nitakupa, ile ni babangu amenipa, ukawapatie. Pesa ni babangu ameniachia cha kusafiri. Sasa nataka umtafuta Alia na baba yake, fasi zote uwapate, uwape hela.
Nakuelewa kijana, nakuelewa. Gisi unampendaga ule mtoto Alia na mzee wake. Chenye naweza kukuhakikishia, ndawafikishia hiyo amana, na kesho na mimi napokea mshahara sasa, naweza na mimi nikawapatia juu si wote tunaonyesha sapoti yetu kwa sasa. Wewe usiwe na shida, na mimi gisi naendelea kutumika hapa na najua sina muda mrefu, lakini na mimi ndaendelea kuwasaidia gisi we hauko, najua kama tunaona hali yao tena, lakini wewe usiwe na wasi,
Mwenyewe si na mimi sina muda, nataka kumwaga kwamba naenda, lakini sijui tutaona mbele.
naelewa nitafikisha maana yako, usijali.
Na kila siku wewe unanipigia simu unaniambia Alia anaendelea aje na baba yake.
Wewe usijali, mimi hapa panabaki miaka hii miwili nishapata opportunity ya kwenda kutumika kama shoferi kule Canada. Sasa muda si mrefu ndasafiri, lakini kwa huyo muda natumika hapa, nikipata mshahara ni lazima na wenyewe wapate heko. Mara na mimi nawasapoti, naelewa, naona hali yao na hurumia. Wewe usina wasi, nenda ukasome. Eh?
Unipigie usisahau.
Usijali.
Ya Rabbi,
Ya Rabbi, tuhurumie.
Sio mimi mwanangu, sio mimi.
Kweli mnasubutu kunifanyia hivi? Mnaniulia baba yangu, mnaniacha yatima.
Alia, nisikilize. Nisikilize mama yangu. Sio makosa yangu mimi.
Afadhali mshindani kwa chakula kuliko mnifanyie hivi.
Nisikilize basi nikwambie.
Mnaniacha yatima.
Eske niliwahi kukunyima unachokitaka mimi maisha yangu? Alia, sio mimi aliyefanya yote haya, ni mume wangu. Ni mume wangu ndo amefanya hayo yote, sikuwa najua. Sio makusudio yangu mimi kuwafanyia vibaya.
Niache.
Alia, nisikilize basi na mimi.
Chenye nimekuja kufanya Nimekuja kuwashukuru sana.
Usiseme hivyo, usiseme hivyo. Nisikilize nikwambie, aliyefanya yote haya ni mume wangu, sio makusudio yangu, na wala sijakusudia kuwafanyia vibaya.
Nawashukuru sana. Mungu atawalipia. Afadhali msingenipa chakula kuliko mje kuniulia babangu nibaki yatima.
Elia, nisikilize, aliyefanya haya yote Mungu anamuona na ipo siku atamlipia hapa chini ya jua. Sio makusudio yangu, na wala ningelikuwa najua kama ameweka vya kuweka mwa kile chakula nisingekikupa, aheri ningekimwaga. Ningekimwaga, singekusudia kumuua baba yako au kukusudia kufanyia vibaya familia yako wewe na baba yako. Hali yako unajua kama nawapenda.
Wewe kukula.
Nawapenda Elia. Siwezi kuwakusudia vibaya.
Wewe mbona ukula wewe? Mimi nilijua unakula na wewe unakwenda moja kwa moja na baba yako. Unalia kitu gani hapa? Kuna nini? Kuna msiba?
Kwani unachokifanya ni vizuri?
Nani amekufa hapa? Nani amekufa?
Unachokifanya unajua ni vizuri?
Toa maneno. Wewe hali yao, wewe nisiseme kwambie. Wewe uko na kiherehere sana. Kwa nini unakula unakula umekuja kuomba chakula? Maana umeomba chakula cha kutupa jalalani. Kwa nini unakula? Sasa nikwambie kwa makini. Baba yako alikuwa ananikera sana. Unanisikia? Baba yako alikuwa ananikera sana. Ndio maana nimechukua nafasi kubwa ya kumtoa mazima. Tena mshukuru Mzabegeni huyu. Huyo mbona tulai macho huyu Mzabegeni unamjua? Ndio amenipatia hiyo sumu ya kuweka chakula babako afe. Ni ndio nimekwambia mkule nyinyi wote. Wewe uwe sebsebe ukataa kula. Aso ameniambia kwamba anafanya hivyo kwa sababu gani? Hataki mahusiano ya wewe na mtoto wake. Wewe.
Anakushukuru sana kwa ulichomfanyia baba yangu. Unaniacha mimi yatima.
Sasa kuna yatima wangapi hapa duniani? Wewe ndio wa kwanza kwa yatima. Alafu mtoto asikia kwambia kitu kimoja. Nitakuchenjia na wewe, nitakuchenjia. Utamfuata babako sasa hivi.
Usimfanyie hivyo mtoto, naona yuko unajua umemfanyia makosa.
Najua.
Mtoto wa watu unamwacha yatima kiasi hiko, sababu ya roho yako mbaya.
Kibenteni, kibenteni.
Nasikiliza, katika maisha yako sahau kama uliwahi kuwa na mke kama mimi. Sahau kama uliwahi kuwa na mke anaitwa Aziza, muuaji mkubwa. Hutaniona tena katika maisha yako, hutaniona tena.
Hata na usiji. Uende na usiji. Babako nimemuua mimi ndio nimemuua. Lakini ambaye upata chakula ni huyu na ndio amevipika mwenyewe.
Nenda huko, aliyeweka sumu ni nani? Sio wewe. Mwana haramu wewe.
Baba! Kumbe ni babake alienda maliuri hapa yangu. Baba! Baba! Mungu nilipia. Umeniacha mimi. Baba!
Ya Rabbi tuhurumie.
Nimejaribu kupambana gisi yote. Na nimefanya kama gisi ulivyoniagiza. Sema ya kwamba bahati ni kwamba yule kipofu Salim tayari ameshafariki.
Kweli
Shafariki. Lakini tena ubovu wa bahati,
amefariki mwenyewe tu.
kaleka binti yake akakula chakula. Lakini kupitia kwa babake kufariki, alipata pancha ya kichwa. Maana hivi haiko sawa kichwani mwake tena.
Zimegusana
Zimegusana.
binti,
Zimegusana. Sasa sijui kama inakuwaje.
lakini ye mzee kafariki kabisa tayari.
Mzee tayari na kuzika tumeshamaliza.
Safi sana, safi sana. Kale kama zimegusana akatuzuru kitu juu ya kifo cha baba yake, kataendelea tu kusara hivyo hivyo, kapanchi safi, hakuna noma.
Hakuna noma, wewe utapata chako.
Ndio nilikuwa nikujuze maana ni
Kazi nzuri. Lakini ningefurahi kangekufa tu na kenyewe, lakini
hata mimi pia ndio ilikuwa dhamira yangu, lakini sijui kama kana machale, sijui ni vitu gani kamekataa kula.
ni ubovu wa bahati tu. Lakini hata hivyo akatuzuru kitu, kata panchi, kasare, kapoteze fahamu. Tutajua baadaye. Ya kufanyika tutajua baadaye. Sasa wewe kwa hivi tusiongeze kuonana tena. Tusionane kabisa. Watu wanaweza kukashakia. Tu watu wanapenda kupeleleza vitu vyenye haiko vyao, habibahusu.
Sasa tusionane kivipi na kati hujanipatia cha kwangu?
Nitakutumia mtu kama vile ule alikuletea sumu, tamtuma tena kuletea chako.
Mzee, usije ukafanya vurugu ukakosa kunitumia cha kitu.
Haiwezekani.
Maana mimi
Mimi ni mtu wa neno hii moja.
sifanye vurugu hivyo mzee wangu, sitakuja kunaona wabaya bure.
Mimi niko mtu jasiri sana.
Sawa. Wewe usijifika kuwa mtu kitu chepesi, damu ile imwagika. Usiponiletea kitu changu mimi nitaweka kitu hapo hadharani.
Walijua wenyewe.
Kama hujaniletea mimi naweka hadharani.
Mtu akikanyaga miba inamchoma.
Sawa.
Unanitishia mimi au na wewe nikumalizie? Hauna haya. Na wewe naweza nikakumalizia mimi. Unanijua nusu? Oui. Halo. Ni mimi. Sikiliza tena uwe makini sana. Huyo jamaa anakuja kuchukua chake. Sawa? Chake utampa. Lakini usisahau. Anze kwanza umpokee vizuri. Ehe. Au juisi au soda. Sawa. Mpokee na soda au juisi. Kisha usisahau kumtilia kalika dawa. Hapana asife, hapanchi. Zigusane, akili zigusane. Ehe, nina akili sana mimi. Hapo sasa hatataja chochote kile. Mupe ile ya mwezi. Apanchi nyuma ya mwezi. Hatutamhitaji tena. Wafanyakazi za hivyo ni wengi. Si wanalia hela tu. Safi sana. Mtilie. Anaweza akaanza kusumulia yasio muhusu. Napenda nibakie mugizagiza. Si mimi ndio nayafanya yote. Tena hizo dawa unapaswa unazihifadhi vizuri. Sumu kali hizo. Sawa.
Ya